Wakati imetokea zile vurugu mechi pale Ubungo, tulijibu kwa upole sana kwamba wacha nitarudi siku ya Alhamisi au siku ya Jumamosi. Maelekezo yako kama chama uliyoyatoa tutayaeleza hadharani siku ya Jumamosi, kwamba zile zilikuwa ni vurugu, ilikuwa ni harakati au ilikuwa ni kitu gani. Kwa hiyo Jumamosi mwenezi, tutaweka skrini kubwa pale stendi, tutaeleza pale stendi, tutahitimisha pale stendi. Kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye swali kutoka hapo atatuuliza, alafu tutahitimisha na kuanza kudili nalo kwa namna litakavyoibuka. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nyosha mikono kwa CPA Amos Makalla, nyosha mkono namna hii. Haya, nikisema Samia hoye, unasema mitano tena. Samia hoye! Samia hoye! Lakini mwisho, na hii naomba niliseme kwa niaba ya watumishi wenzangu wa serikali, sisi watumishi wa serikali ni watia doa wakubwa sana kwenye ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Ni watia doa wakubwa sana. Sisi tuna mchango mkubwa sana kwa mapenzi mema kabisa katika nini? Moja, kusimamia miradi vizuri, kuepukana na rushwa, kutojibu watu hovyo. Hivyo vyote vinabebwa na mtumishi wa serikali. Lakini tumie kwa dhati kabisa kwenye kikao hiki, namna ambavyo nimeona mikutano yako mwenezi, unawaheshimu sana watumishi wa serikali, mnawajali sana watumishi wa serikali. Ndani ya watumishi wa serikali wapo watumishi wezi, wapo watumishi majambazi, lakini wapo watumishi wema. Samaki mmoja anapooza, wote tusinyoshewe vidole kwamba hatufanyi kazi za umma. Leo watoto wenu wanapata division 1, ni mwalimu aliyefundisha. Ugonjwa unagundulika na kupona, ni nesi, ni daktari ndiye aliyegundua. Kwa hiyo si watumishi wote wanaweza kuwa wameoza. Mmoja wawili wanapopotoka, tunaahidi kuwaonya, lakini pale watumishi wanapofanya kazi nzuri, basi ni wajibu wa viongozi ninyi wa Chama cha Mapinduzi kuwasifu na kuwapongeza. Na mimi kama mkuu wa mkoa nitaendelea kuunganisha watumishi wa umma ili wafanye yale mema ambayo Mheshimiwa Rais na chama wanahitaji tufanye kwa watu. Kwa hiyo mwenezi, tunakushukuru sana, na katika hili tunadhani Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi hakukosea kukuweka kuwa mlezi katika mji wenye changamoto zake. Mji huu unakuhitaji mtu kama wewe. Wewe uliyezaliwa hapa unavijua vichochoro vingi. Kwa hiyo mtu akileta mbwai anajibiwa kwa mbwai, akivaa suti unamjibu kwa tai. Ndio mji wa Dar es Salaam ulivyo. Akija kishari unampa tano za chali. Ndio hapa palivyo. Kwa hiyo kama ulikuwa unaelekea huko umevaa tai, mambo ya kikwiva huko unavua tai, unapiga mlege. Ndio Dar es Salaam ilivyo. Ukija kistaarabu jibu ni ustaarabu. Ukija kishari jibu ni, ukija kwa kanzu jibu ni CCM oye.